Bana Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameweza kuandika chapisho kupitia zile Insta stories zake kwenye ukurasa wake ama peji yake ya Instagram juu ya nchi nzima ya watu kuposti zile picha za Bi Zuu ama Zuchu akiwa na mume wake ama aliyewahi kuwa mume wake, kwa sababu mpaka muda huu hatujaweza kupata mwafaka kwamba Zuchu na Diamond tayari wamekwisha rudiana licha ya Zuchu kuwa na ujauzito wa Diamond. Sasa alichoweza kukiandika Mwijaku ni hichi hapa. Anasema ya kwamba nachukia watu mnavyoposti TBT za Bizuu na Mwambino. Yaani hapa kwenye Mwambino anamaanisha kwamba ni Diamond Platnumz. Akamaliza kwa kusema kwamba sisi familia tunachukia mno, ni waombe muache kuziposti kwa sasa, sisi tunasubiria majibu barua yetu tu. Kuhusu mtoto ni zawadi kwa Watanzania wote, si kwa Mwambino tu. Of course hapa kwenye swala la barua tunafahamu kwamba Mwijaku siku mbili hizi alikuja na fakti ya kwamba Zuchu pamoja na mwanasheria wake wapo mbioni kuhakikisha kwamba anahakikisha Zuchu anatoka katika lebo ya Wasafi. Ndio hicho ambacho Mwijaku alichoweza kukimaanisha hapa. Wao wanasubiri barua tu akiwa kama mwanafamilia. Sasa sijaelewa Mwijaku yeye pia ni mwanafamilia wa Zuu ambaye anafahamika pale katika familia ya Bi Khadija Kopa, malkia wa muziki wa taarabu kutokea hapa Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba kampeni ya Mwambino, not Mwambino, ndo kampeni ya Mwijaku katika wiki ni kuhakikisha kwamba ile kampeni ya Zuchu kutorudiana kabisa na Diamond inakamilika. Yeye mwenyewe alishaweka wazi kwamba atamlaumu sana Zuchu akirudiana na Diamond, yeye licha ya mengi ambayo yametokea, na kamaliza kwamba mtoto ni zawadi yote ya Tanzania. Mwijaku bwana. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu ya kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Of course, lakini pia comment yako ni muhimu. Until next time kwa habari zaidi. Bye bye.